Katika kuimarisha chama chetu lazima tuwe na maeneo na ofisi kwa ajili ya utendaji wetu mzuri wa shughuli zetu za chama na hasa kwenye kata. Tulikaa kamati ya siasa kuona kwamba tupate tathmini katika kata zetu zote 107 katika mkoa wetu huu wa Iringa, ni kata zipi zina ofisi na kata zipi zimejiandaa kuanza ujenzi wa ofisi hizi za kata, na wale ambao bado hawajajiandaa kuwa na ofisi. Kwa taarifa ya awali inasema kwamba mkoa wetu wa Iringa tuna kata 107. Kati ya kata hizo 107, kata 12 tu ndio zenye ofisi za kudumu. Na tena wanasema katika hizo ofisi zingine zinahitaji ukarabati. Na kata 69 wana viwanja lakini hawajaanza ujenzi. Kuna baadhi yao wameanza kukusanya vifaa vya ujenzi lakini hawajaanza ujenzi. Na kuna kata kama 16 hawana kabisa viwanja. Yaani wao bado wamelala tu, hawajui lini watapata ofisi za chama. Ofisi 16. Sasa tungeomba hawa ambao hawajatafuta hizi ofisi 16 basi watafute hata viwanja ili nao wafikiriwe. Sasa tumekubaliana na ofisi na kamati ya siasa ya mkoa, tutakuwa na ramani elekezi kwa ajili ya ofisi zetu zote za kata katika mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo ramani hizi zikachorwa, nasikia wilaya zingine wameshapewa, si ndio katibu? Kwa hiyo ramani elekezi mfano wake utakuwa hivi, na imewekwa ramani ya kati. Tumekuja kugundua kwamba ofisi nyingi hazikamiliki, zinashindwa kukamilika, zinashindwa kuanza ujenzi. Kuna baadhi ya kata wanachora ramani ni kubwa. Leo tuna mwaka wa 47 toka CCM ianzishwe, hizo ofisi hazijajenga. Mwaka wa 47 bado tu watu wanatafuta msaada na michango, mwaka wa 47. Sasa tukaona tunapoelekea miaka 50 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunapoadhimisha miaka 50, basi kwa kiwango kikubwa mkoa wetu wa Iringa uwe na ofisi za kata. Zile ofisi zilizoanza labda kwa ramani zao, ofisi ya mkoa tumekubaliana zianze kusaidiwa kukamilisha. Zile kata ambazo zina viwanja na wameanza kukusanya vifaa, vitapewa umuhimu zile kata ambao wamejikusanya kwa kiwango kikubwa. Nasema ni zoezi shirikishi. Maana tukisema mlemae mfanyiwe kila kitu, hizi ofisi hazitaisha.
Chapride.